Mama akatoka nyumbani kwake. Unajua hao Waha bana, mara wametoka na migebuka, mara wametoka na unga wa muhogo, anaenda Dar es Salaam kwa mtoto wake. Anafika Dar, nyumba ina geti. Anamuuliza, anafika pale anamuuliza, anapiga hodi, mlinzi anatoka. Mlinzi, samahani, hapa ndo kwa fulani? Anaambia naam, nimewakuta. Ngoja nisimama hapa hapo nikakuitie. Maana walishakataa, hairuhusiwi mtu kuingia ndani mpaka athibitishiwe watu wenye hela zao. Alhamdulillah. Mlinzi kaenda ndani. Alivyoenda ndani kamwita mama wa mji. Mtoto wa yule mama hayupo, ambaye ni mtoto wa kiume. Sio, mnanielewa? Amefika pale yule mama akatua kile mseke wake pale nje, maana nyewe Waha kwa kutembea na vile vikapu Dar es Salaam havipo hivyo, mtarudi. Anafika pale mama anamwambia, nani huyo? Mimi ni mama yake na fulani. Kamwita mfanyakazi, na kuomba haraka sana mpeleke kule, mpitishe hivi, usipitishe kwenye nyumba kubwa. Kutokana na ule udhaifu wa yule mama na yule binti anaangalia pesa za mume wake, anaangalia maisha ya mume wake, akasema mzungushe kule karibu na banda la kuku. Inna lillahi. Yule mama akamwambia tena, usilete hivyo vikapu vyake, peleka kule akae navyo. Yule mama akachukua mseke wake akaweka hapa, naye amekaa anasubiri mtoto. Mtoto katoka kazini, anafika, mwanamke anamwambia, mume wangu, huku kuna mgeni. Mgeni yupi? Lakini mume wake ana taarifa kwamba mama yake anafanyaje, anakuja. Mgeni gani huyo? Yupo kule, sijui ni nani, kama chizi sijui nini, yupo kule. Wapi mke wangu? Yupo kule. Wewe nenda tu kaangalie, mimi yani nikimwona nasikia hata kichefuchefu. Si mnanielewa? Mama amekaa anasubiri mtoto. Mtoto akatoka pale anaenda kumwangalia, kumbe ni mama yake. Akasema, mama karibu sana. Asante. Mama karibu, asante. Mama, mbona umefikia huku? Mgeni akifika, unajua wazee wazazi wana huruma sana. Walikukaribisha vizuri yani sana, na chakula nimekula, kumbe hajala toka amefika. Anafika pale yule mama, mwanamke anamtegea chakula mume wake mezani. Mwanaume akasema asante, ngoja nikamwite mama, yule ndio mama yangu. Kwenda kumwita, akamweka pale kwenye kiti, ananawa yule mama, mwanamke akaanza kutapika. Ametapika yule mwanamke. Mtoto akamwambia mama, basi nenda. Mtoto akamrudisha mama. Mwanaume akaenda kumbembeleza mke wake. Mke wangu, nini jamani, mimi nikimwona ule nasikia kichefuchefu. Unajua wanawake kwenye mapenzi raha mstarehe. Yaani bora unyoshe Kiswahili ambacho hakipo. Kama ni Muha wa Kagera Nkanda utachonga kama Dar es Salaam. Akamwambia pale, mwanaume akaelewa, akasema haina shida mke wangu. Yaani kuanzia leo mama yangu atakuwa anakaa huko huko. Kwanza si unamwona hali alionayo, hawezi kula na sisi. Si mnanielewa? Amefika pale yule mama akarudi alikotoka. Mwanamke akatoka kule alikokuwa anatapika akarudi mezani kula. Yuko na mume wake, yuko na mfanyakazi wake. Hela za kumwaga magari kama kawaida. Asante.
Fika pale mama, usiku ukaingia, chakula kikaja, mwanaume akasema mama njoo, akaja kwenye meza. Mama anafika anavuta kiti akae, mwanamke akaanza kutapika. Alivyoenda kwenye sinki la kutapika, mwanaume hakumfuata. Mwanaume akala na mama yake pale. Amemaliza kula, mwanamke akaenda chumbani, akakuta mwanaume anaenda chumbani, anakutana mwanamke anafunga vitu. Kuna nini mke wangu? Mimi kama hutomfukuza huyu mama yako, mimi sikai. Mimi sikai na mchafu kama huyu. Huyu ni chizi. Tumpeleke huko Kariakoo akanani. Lele mama neno chungu mzima. Kama unanipenda mimi, nasema hivi, mimi kama unanipenda, mfukuze mama yako. Akaambia mke wangu, mimi mama yangu namfukuza. Wala hawezi kukaa hapa nyumbani kwangu. Inna lillahi. Amefika pale yule mama, mwanaume akamwambia mke wangu, kesho asubuhi mapema twende tukalutupe baharini. Mnanielewa? Akaambia nitakiwa twende tukamtupe wapi? Baharini. Akikaa kule hana ujanja, huyu ni mzee, hana ujanja wa kufika hapa nyumbani kwangu. Hata mimi mwenyewe silutaki. Ni wageni wangu wakija wakamkuta huyu kama chizi hapa ni aibu, alafu natambulisha nini mimi mbele za watu? Si unanielewa Shamsa? Asubuhi ilivyofika, mwanaume katoa gari barabarani, kamwambia mke wangu, naomba ujirembe vizuri. Mwanamke kaingia kwenye kioo, mashallah, hips kama langu lipo, Uarabu nao kama huu wangu, eh? Kapendeza mwenyewe. Ametoka pale mwanamke akaingia kwenye gari, mwanaume naye akaenda kumleta yule mama yake. Anafika kwenye gari, mama mtu naye maskini hakuna ushamba upo, anataka kwenda kupanda pale pale kwa yule mkazana wake. Mwanamke akasema usiniguse. Akateremka chini. Safari ya watu watatu, wanataka kwenda watu wawili. Mwanaume akamwambia usitoke wewe mama, njoo, kama unataka niende naye mweke kwenye buti. Inna lillahi. Mama mtu, mtoto hakubisha, akamwambia mke wangu, wala haina shida, buti huko wapi? Funua we mama, njoo hapa. Akamweka kwenye buti kama mzigo unatoka Heru, akafunika. Mwanaume kawasha gari, wameenda, kumbe wanaenda kwao na mwanamke. Wanafika kwao na mwanamke, mwanamke anauliza kulikoni? Tunaenda kwanza kusali, tunaendaje na huyu mzimu huku nyuma? Akamwambia sasa tumeweka kule kwenye buti, nani atamuona? Kwao na mwanamke, mashallah, nyumba alhamdulillah. Mama wa binti wa kike zipo, baba zipo, ukiangalia nyumba alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo anaringa kwa kuwa nyumbani kwao alhamdulillah rabbil alamin. Wameenda hadi kwao, akaambia hivi, mume wangu sitaki huyu mzimu utoke humu. Baba akiuona hapa ni aibu, naomba akae. Akaambia wala hashuki humu, wewe utakaa humu mkechurue, kaa humu humu. Mume na mke wakatoka wakaingia hadi ndani. Ndani shamla shamla za baba mama na wadogo na nini kama kawaida. Kabla ya maongezi wakatenga chakula cha maana. Mwanaume wakamnawisha, walivyomnawisha akaambia hivi, wakapakua kwanza chakula. Walivyopakua chakula wakaona ananyanyua lile sahani lake anapeleka, anatoka nje. Mke wake anambia unaenda wapi? Unataka kutuaibisha?
Akamwambia mimi ninaye, wewe rudisha. Akamnyang'anya kile chakula akapeleka ndani. Mwanaume akarudi ndani, tunataka tuanze kula, raha mstarehe hapo pale, hawajui kinachoendelea. Akaambia mimi siwezi kula, ngoja ni dakika 2 niende uani. Akaenda kwenye buti, akafungua gari, akamtoa mama yake mpaka pale mezani. Mke anataka hata kutapika pale mbele. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jalla jalaluhu. Walivyomwekea kile chakula pale, akaambia mimi ninakula na mama. Mimi huyu ndiyo mama yangu. Huyu, mimi huyu ndiyo mama yangu. Baba na mama hapo wamekula sahani moja, mama na mtoto wake. Walivyomaliza kula, akaambia baba na mama, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri kwa kuweza kunipa mtoto wenu. Nimeishi naye kwa mapenzi, ninampenda sana, lakini kwa kuwa mtoto wenu hamtaki mama yangu, bila mama huyu mchafu asingenipata mimi. Malezi alionayo huyu mama na mavazi alionayo ndiyo alinibeba mimi miezi 9, ndiyo alinizaa, ndiyo alinilea, akanisomesha kwa shida, nikapata kazi, na leo tunaishi maisha ya raha. Kwa hiyo mama na baba, ninawaomba mimi niwaachie mtoto wenu, na mimi naondoka na mama yangu. Mama yangu ni chizi, mama yangu ni mwehu, mama yangu ni mchafu, na wala sina uvumilivu, sina uvumilivu wa mimi mama yangu akae maisha haya hali ya kuwa mke wangu anatapika. Swali ala nabii.
Allahumma salli wa sallim ala sallallahu alayhi wasallam.
Amina rabbi. Kwa hiyo yule mtoto, yule binti akabaki, wazazi wanakambia, yani hapa naomba, aliondoka hana chochote, akaambia naomba nimemaliza taraka, kuanzia leo si mke wangu, nitaishi na mama yangu. Allahumma salli wa sallim ala. Kwa hiyo ninakuomba Shamsa, kwa kuangalia ni jinsi gani mama alivyo, haijalishi mama ni mama. Jaribu kujipendekeza, kama ni mwehu ni mama, kama ni chizi ni mama, kama ni nani ni mama, kama ni tofauti za aina yoyote huwa zinampata mtu. Waweza kuwa mzima hapa nikatoka nje tayari hali ikabadilika, nikapata ajali, mtihani ukanipata. Kwa hiyo jaribu sana kufunga dharau. Dharau si nzuri katika ndoa, dharau si nzuri katika ndoa. Kwa hiyo jitahidi. Nimetoa hiki kisa kwa uchungu wa kumuona mama mkwe. Haya yote ni kadari zake Allah tabaraka wa taala. Hata yeye alipenda maisha yale, lakini angalia ni jinsi gani ninamlea mama, ni jinsi gani nitamuhendo mama na mtoto wake. Wala haijalishi mtoto wake hamjali. Kama mwanaye hamjali, wewe jilazimishe kumjali. Kuna mama mkwe humu wameishi kwa ajili ya kuvaa nguo za wakazana wake. Kuna mama mkwe humu wamekaa kwa ajili ya kulishwa na wakamwana, lakini mtoto wake hamjali. Yote yapo. Kwa hiyo jitahidi sana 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 sana, ujilazimishe. Wakwa mume mpo, maana muda umeenda. Wakwa mume tunawakabidhi Shamsa, tunawakabidhi Shamsa. Jamani, tunaombeni mtulelee. Maneno maneno sio mazuri. Mkikutana siku moja Shamsa hakumwogesha ndugu yenu, mumvumilie. Hata mama mkwe, hata jinsi walivyo tunawatetea, ila na wene waliniminua. Hawezi kujilea kwamba niko hivi, lazima atatoa mdomo kwa sababu alizaa. Kwa hiyo jitahidini sana kumkanya na kumwambia avumilie na amvumilie mkazana wake ili waweze kuishi na mapenzi yaliyo mema. Hatutaki kesi kwamba leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Yote majaliwa ya Allah tabaraka wa taala. Una lolote?
Wa Shamsa, naomba ufunge masikio, naomba ufunge masikio. Shamsa akipiga simu ya madhalimu ya aina yoyote, watu wote tumevumilia. Nani ameishi kwa raha kwa mume wake? Watu tunaficha ficha tu. Watu tumeishi kila siku ni ngumi. Watu tumeishi kila siku tunatukanwa. Watu tumeishi hatuhemelewi. Watu tumeishi hatuvishwi. Ukishaolewa ukipata zile nguo za harusi imetoka. Mpaka utazaa watoto 100 hujapata hata Hindia. Yapo, lakini tunavumilia kutafuta ile heshima ya mume. Anaenda kwenye kahawa, akirudi anakuuliza mama Gutega, hamna ugali. Hakuhemea wala hajui thamani ya kuhemea ni nini. Tunaingia kwenye mikopo, tunafanya ili mradi tu wame zetu wale. Acheni tuwalishe jamani, sio muda wao. Kwa hiyo nisisemi mengi sana jamani. Kikubwa ni upendo na amani, tuzidishe ibada. Tuzidishe ibada, tuzidishe kujibembeleza kwa Allah. Kwenye makundi ya kusoma twendeni tukasome. Kwenye makundi ya dhikiri twendeni kudhikiri. Zote ni ibada. Kwenye swala tusiachi. Shamsa usiachi swala. Swala ndiyo mwongozo, Qur'ani ndiyo mwongozo, usiachi. Ili uweze kufanikiwa, jibembeleze kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.